Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi amepuzilia mbali madai yaliyotolewa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Gedion Mungaro wakati wa kuadhimisha sikukuu ya Madaraka kuwa vifaa vya matibabu vya kaunti hiyo ndivyo ambavyo vilipelekwa katika kaunti ya Machakos. Akihutubia wananchi wakati wa kuadhimisha kwa miaka 2 ya kaunti hiyo tangu serikali za kaunti, Kingi amesema matamshi ya mbunge huyo yalilenga kuharibia hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo imeendelezwa na kaunti hiyo. Sherehe hiyo ambayo ilihudhuriwa na naibu wa rais William Ruto iliangazia miradi yote ya kimaendeleo ambayo kaunti hiyo imefanya ndani ya miaka 2. Kingi hata hivyo amewataka wananchi wa Kilifi kutopotoshwa na wanasiasa wasiopenda maendeleo, kwani vifaa vya kaunti hiyo vitawasili wakati wowote. Hapo awali Mungaro alisema kuwa vifaa vya matibabu kutoka kwa serikali kuu ya Kilifi ndivyo ambavyo vilipelekwa katika kaunti ya Machakos. Akihutubia wakazi wa Kilifi katika sherehe hizo, naibu wa rais William Ruto amesema serikali kuu itaimarisha hospitali kuu ya Kilifi na Malindi hadi level 5.
Ni kitu ambacho kilifanya nitoke machozi nikiwa Marekani ni kwamba kiongozi aliyechaguliwa na kura na wananchi wa Kilifi anasimama mbele ya wananchi wa Kilifi na anawadanganya mbele ya Mwenyezi Mungu.
And it's the truth, and I've told you, you can call Macharia, the minister, and they will tell you the equipment for Kilifi is the one which was given to Machakos. So there's nothing to collect in Nairobi, so we should not lie to people. We can only wait for the next consignment to sign, ndio tuchukue. But the original equipment for Kilifi was given to Machakos. That's the truth.
Lakini nataka niwaambie wakazi wa Kilifi, hakuna hata sindano ambayo imepotea. Vifaa vile ambavyo tumeweka mkataba miezi 2 iliyopita vinakuja nyumbani. Vitajenga Malindi na vitajenga Kilifi.
I have spoken with the minister myself, and I went with Kombe the other day. We approached the government officials, including the top government officials. And we are told we will wait when the new equipment comes and our governor signs, because he has not signed. He's among those ones who didn't sign. So let's not lie about this story. And it's very sad if you go and see Machakos, the equipment they have, and Kilifi here with the problems we have, and we don't have these facilities. It's very sad.